Kwa uaminifu na kwa kujituma. Tunafahamu kwamba kuna watu ambao wachache hawezi kukosekana katika jamii yoyote ile, ambao siku zote wanakuwa labda wanaenda kinyume na malengo yaliyowekwa na taasisi yoyote ile. Hiyo ipo dunia nzima, na hapa Useri ipo, na hapa kwenye hiki kituo chetu hiki tulichokuwa nao leo hapa, hiyo hali ipo vile vile. Kwa hiyo nimekuja sasa kwa ajili ya kuona namna gani bora tunaweza tukafanya zetu kazi nzuri kuanzia leo na kuendelea. Sio wananchi wanasubiri waziri wa afya amekuja hapa ndio watu wafanye kazi. Yaani bila waziri wa afya kwenda, tunaangalia kwenye TV kote. Asipoenda watu hawafanye nini? Hawafanyi kazi. Sasa huyo mama wa watu atazunguka nchi nzima hii, kila sehemu, kila kituo, ndio watu waendelee kufanya kazi, wakati sisi tupo na nyinyi mpo. Tunaelewana jamani? Lakini kufanya kazi kwa weledi ni jambo la pili. Kama hufanyi kazi kwa weledi, hata ukijituma vipi, kwa maana ule ufanisi unaotakikana haupo. Kwa hiyo mimi nimeletwa na jambo moja kubwa, wala sina haja ya kukwepesha maneno. Sio jambo la wizi wa dawa kama watu ambao wanatarajia na roho zinawadunda. Ni jambo la kutumia dawa kinyume na utaratibu. Malalamiko ya wananchi yakishakuwa mengi, lazima tuinuke tuyakemee na kurekebisha. Wenzetu wanaotaka tutaenda nao, wenzetu ambao hawataki wanaweza wakachagua wenyewe kwenda na njia nyingine, lakini sisi njia yetu ni hii.
Mimi ni mtoa dawa za usingizi.
Kwa dawa za usingizi.
Ndio.
Pale unapokea, utaratibu wa kupokea dawa ukoje?
Utaratibu unakuwa kwamba huwa tunafanya nani ordering kutoka store. Alafu zikishaingia pale basi zinaingia kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo huwa tukishachukua store kule, kuna kabati liko kule nani theater, huwa tunaendelea kuzitumia mpaka hapo nani zikiisha, basi tunarudi tena store kwa ajili ya kwenda kuoda nani dawa nyingine.
Ukipokea dawa unaangalia vitu gani unavyozingatia?
Swala la kuzingatia kwanza kuangalia nani tarehe ya kuisha muda wa matumizi, alafu kuangalia mtu sahihi ambaye anatakiwa kupewa, alafu kuangalia kile kiasi ambacho mtu anatakiwa apewe, na mgonjwa anayestahili kupewa. Ndio.
Na unapokabidhiwa unazihesabu kwamba ni kiasi fulani na ndio nilizopokea na ukasaini.
Kawaida huwa lazima kuna issue voucher ambazo tunachukua kule. Kwa hiyo lazima ni sign, alafu nikishatumia kule kuna kitabu maalum cha kuingiza hizo dawa. Kwa hiyo huwa tunatoa mpaka pale inapofikia mwisho ndio tunaenda kuoda.
Wewe unapokea kwa nani?
Mimi napokea kwa mfamasia wa store.
Mimi issue ya quantity sina tatizo nayo. Hata kama ipo lakini sio iliyoleta leo hapa. Issue ni hiyo ya muda sahihi wa matumizi unaotakiwa. Kwa sababu dawa yoyote ina muda wa kuisha. Au ndio sivyo jamani? Mtu tu ndio hana muda wa kuisha, upo lakini haujaandikwa popote. Haujulikani atakufa lini. Lakini dawa zinajulikana. Sasa yani hapa kila mtu awe wazi kwa vile ambavyo namuuliza. Nikikuuliza kwa nini sijamuuliza mwingine? Kwa hiyo sasa we mara ya mwisho kuziona kwamba zime expire lakini ulipewa zikiwa zime expire, unakumbuka ni tarehe ngapi?
Mara ya mwisho kuchukua dawa store ilikuwa mwezi wa 10. Baada ya hapo nilikuja kwenda likizo mwezi wa 11, nikawa nimewachia wenzangu wakawa wanaendelea nani, shughuli zikawa zinaendelea. Lakini hata hivyo hapa katikati operations zilisimama kwa sababu ya baadhi ya dawa kukosekana.
Zimetumika, ilikuwaje zikaenda kule zikiwa zime expire? Ulipitiwa na nini? Uwe na amani.
Sawa. Samahani mkuu, kwenye kuongelea katika hilo, ilikuwa hiyo siku ilikuwa washaingiza mgonjwa kule. Sasa yule wa kule akawa ameniambia, aisee, nimepata shida hapa, naomba nisaidie nini, naomba nisaidie dawa. Kuja moja kwa moja kwa na mimi nimeingia kule sita kule store kwangu, nikatoa dawa pale kwenye binka, lakini kusema kweli sijakumbuka kusoma ile expiry date kwa muda ule. Uzuri alivyozichukua kuzipeleka kule, ndio kumbe kule alivyoenda kule ndio Akagundua kwamba hii dawa mbona imeisha muda wake, kwa hiyo akawa hajazitumia, lakini hakuzirudisha kwa wakati, akawa amechelewa kuzirudisha huko store.
Akawa amezitumia.
Hajazitumia.
Okay, sasa zilikuwa ngapi? Zilikuwa 20.
Ndio.
Ambazo zingetumika kwa wagonjwa ngapi? Huyu ambaye ameziona akashtukia yuko wapi?
Mimi hapa.
Wewe hebu simama. Kaa kwanza. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Geoffrey Nzali.
Kwanza mpigieni makofi. Hao ndio wanatuleta mjini tukiheshimika, kwa sababu ni watu ambao wana umakini. Hebu tuelezee kidogo bwana, ilikuwaje hali zikaletwa na ukashtuka
Kama alivyokuwa ameelezea hivi, tulikuwa kule katika kitengo cha upasuaji. Sasa ile dawa kwa sababu inatumika kwa ajili ya dharura fulani, tukawa tunaihitaji. Sasa tulipokuja huku tukawa tumekuja na haraka haraka ndo tukaichukua. Sasa baada ya kufika kule, kabla ya kutumia, baada ya kuangalia ndo nikagundua kwamba ime expire, ndo tukaiacha.
Niligundua ilikuwa no, ilikuwa kwenye kuna siku nilipata wageni pale.
baada ya kurudishiwa?
Sawa uzuri kwa baada ya kutoa zile dawa nikawa yaani baada ya kuzitoa zile dawa kwenda kule kwenye kwa ajili ya matumizi, nikawa nimesha hapa na huyu hapa, baada ya kugundua kule kwamba zime expire, akawa hajanirudishia kwa wakati ile kwamba ime expire. Hapa katikati nikawa nimekuja nimepata wageni kutoka TAKUKURU, wakawa wamepitia pale store kukagua dawa zote. Sawa, bahati nzuri au mbaya.
Na wewe achana takutumika. Sasa nyinyi kama wafamasia, najua uko na wenzako, kwa nini hilo hamkulijua? Na kama hilo hamkulijua kwenye kituo cha hapa Karume, maana yake ni kwamba hata kwenye vituo vingine uwezekano huo upo. Na mimi nakwambia mganga mkuu, huko Kenya dawa za namna hii zipo, na kwenye baadhi ya vituo vingine ambazo zimefanya nini? Zime expire. Sasa inategemea yule afisa aliyoko pale ambaye ni mtumishi wetu wa serikali wa hiyo sehemu, kama anajiongeza kujua kwamba zipo zitengwe. Sasa hiki ndio kituo kikuu zaidi cha serikali kabla ya hicho hospitali ya wilaya ambayo haijakamilika. Sasa kama hii ndio ina madudu ya namna hiyo, huko kwingine itakuwaje? Lakini katika vituo vingine hizi dawa zimesha kuwa issued, sawa, halafu zimeshaanza kutumika, yani TAKUKURU wamezizuia zikiwa tayari ndani ya mzunguko. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa mfano kuna dawa moja hivi katika kituo kimoja hiki cha afya cha Kilwa Mashati, si mnakifahamu? Hii urine strips, hivi vidawa vile vya viboksi zilikuwa tayari zimesha expire, lakini ziko kwenye mzunguko. Watu wa store wameshaziissue na waliopokea hawajaangalia, tayari ziko kwenye mzunguko. Mungu bariki hapa, yule bwana kaangalia. Kwa hiyo ndio hizi dawa zinasababisha allergy, zinasababisha vifo, zinasababisha na madhara mengine mbalimbali, ninyi mnayajua zaidi. Kwa hiyo sikuja tu hapa kama vile tunabahatisha. Kwa hiyo ni kwa bahati nzuri hatuwezi kusingizia MSD. MSD walileta dawa zikiwa sahihi na za matumizi muda mrefu. Sasa tunachoagiza hapa, cha kwanza ni kwamba kule ambako tutakupa taarifa, kule ambako zile dawa ziko kwenye mzunguko na zimetumika wakati zikiwa zime expire, na hapa kwa ajili ya kwamba dawa zime expire na zipo na zikatolewa ili zikafanye kazi, na hata yule ambaye tumempigia makofi hapa lakini amezipokea akaenda nazo mpaka wapi? Alipashwa pale pale, anaangalia anazikataa. Sijui tunaelewana jamani? Sasa unakupewa pesa ya zamani sasa hivi ushaipokea, ushafika nyumbani ndio unataka kuirudisha. Kwa hiyo tupate maelezo, katibu tawala upate mwandike maelezo kwa barua kwa katibu tawala kwamba nini kimetokea, hii imesababishwa na nini, ili sisi tuwe na kumbukumbu zenu. Sisi tunaelewana vizuri? Hatuwezi kwenda hivi, tutakuwa sasa hatujui nani ni mzembe au nani anafanya makusudi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.